Anasema wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Allah nyote kwa pamoja. Na kamba manake ni dini. Wa'tasimu, shikamaneni au kamataneni, bihablillahi, katika kamba ya Allah, jamia, nyote muwe pamoja. Wala tafarraqu, wala msifarikiane katika dini. Wadhkuru ni'matallahi, kumbukeni neema za Allah alaikum, alizoneemesha kwenu. Idh kuntum a'daa, pale ambapo mlikuwa maadui. Na pale nyuma ilikuwa hasa wanazungumziwa Ausi na Khazraji, lakini ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Idh kuntum a'daa, kumbukeni pale ambapo mlikuwa maadui, lakini faallafa baina qulubikum, Allah akaziunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahatum, mkawa nyinyi sasa, bini'matihi, kwa ile neema yake ya Uislamu, ikhwana, mkawa sasa mmekuwa ndugu badala ya kuwa mlikuwa mnafarikiana. Wa kuntum, na mlikuwa hapo nyuma, ala shafa hufrati, muwako katika shafa hufra, katika ukingo wa shimo, minan nari, la moto. Lakini fa ankadhakum minha, Allah akakuokoeni kutokana na shimo hilo. Kadhalika, basi hivi hivi, yubayinu Allahu lakum, kama alivyokuokoeni basi Allah anakubainishieni nyinyi ayatihi, aya zake, lengo la'allakum tahtaduna, ili mupate kuongokewa. Aya hii madhumuni ya kuiweka hapa ni kuonyesha kwamba tumeamrishwa sote Waislamu kushikamana. Tumeamrishwa kushikamana, si kufarikiana. Na aya hii haizungumzii kwenye mambo fulani tu, hapana. Katika kila jambo imekuja bihablillahi, tumeamrishwa wa'tasimu. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na wanasheria wanakubaliana wote kwamba al-amru al-jazim yufidu al-wujuba, kwamba amri yoyote ikija iliyokuwa jazim, ambayo imekuja moja kwa moja, hakuna karina iliyokuja kuipunguza nguvu, basi amri hiyo inahukumu ulazima wa jambo hilo lililoamrishwa. Na hii amri ya hapa wa'tasimu ni amri ambayo jazim, kwa inaonekana kwa kuwa ni jazim, kwa hiyo kuna ulazima wa Waislamu kukaa kitu kimoja. Kwa hiyo sisi tunazungumzia funga, ndio darsa yetu, tuko pamoja eh? Kwenye funga tumeona kuna misimamo miwili. Kuna msimamo ambao wao tumeona wanasema popote pale mwezi ukionekana Waislamu wote ni kitu kimoja, watakiwa wafunge pamoja, wafungue pamoja, pasi na kuangalia matalai wala kitu gani, kwa sababu tumeamrishwa sote tuwe kitu kimoja. Tukaona kuna msimamo mwingine kwamba kila mmoja afunge kivyake vyake kwa mujibu wa matalai yake. Tunaelewana nafikiri? Sasa aya hii madhumuni kuzileta kuonyesha kwamba sisi hatukutakiwa kufarikiana, kwamba hawa wawe leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa. Huu msimamo ni ambao kusema ukweli hatukutakiwa katika dini. Aya inatuambia tuwe kitu kimoja, lakini pia halafu kuna katazo akasema wala tafarraqu, msifarikiane. Na hapa kuna katazo. Mwanzo kumeanza na amri lilwujub, lakini halafu kumekuja katazo, na katazo vile vile sheria inasema wanahyu jazim yufidu at-tahrima. Vile vile katazo likija jazim la moja kwa moja linafidisha uharamu wa kile kilichokatazwa. Kwa hiyo katika aya hii kuna uwajibu wa kushikamana kwa sababu kuna amri wa atasimu, lakini kuna uharamu wa kufarikiana kwa sababu kuna katazo wala tafarraku. Tuko pamoja eh? Sasa kila mmoja aeke kichwani kwake kwamba je, katika misimamo hii miwili, ule wa kufunga popote watu wote ukionekana wafunge kwa pamoja popote, na ule msimamo ya kwamba ukionekana watu wafunge tu wa maeneo fulani ambao matalai yao mamoja, wengine wasubiri matalai yao, utajua wewe ni msimamo gani unaoungana na hii aya wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Mimi sitaki niseme mimi, Tupo pamoja eh? Sote tulioko humu ni watu wazima, tuna akili zetu. Kwa hiyo utajua wewe ni msimamo gani unaoendana na hii aya. Aya imetukataza kufarikiana, imetuamrisha kushikamana pamoja, jamii sote. Tuko pamoja eh? Haya, tukitoka hapo tunakwenda katika Suratu Hudi aya nambari 118 mpaka 119. Qala taala, Allah mtukufu asema, walau shaa rabbuka, lau engetaka Mola wako, la jaala nnasa ummatan wahida, engewafanya watu wote kuwa ni kitu hicho kimoja. Wengekuwa wote wako, Allah hashindwi. Engetaka engewafanya watu wote kuwa kitu kimoja, hakuna kufarikiana farikiana. Lakini asema wala yazaluna mukhtalifina, hawataacha kutofautiana. Wala yazaluna mukhtalifina, lakini hawataacha kutofautiana, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale ambao amewarehemu Mola wako. Hapa tukae kidogo makano shari kwamba aya hii nayo inasapotiana na ile ya nyuma. Ya nyuma imetuamrisha kushikamana, ikatukataza kufarikiana, na hii inasema Allah engetaka engeweza kuwafanya watu wote kuwa wako kitu kimoja, watu wakakaa pamoja hawafarikiani. Lakini hakutaka hivyo. Allah sema hawaachi hawa kutofautiana, isipokuwa watakaoacha kutofautiana ni wale waliorehemewa na nani? Kwa hiyo na aya hii inaonyesha kwamba kutofautiana si kwema. Wanaokata ikhtilafu ni watu waliopata rehema za Allah. Kinyume chake ina maana wanaong'ang'ania na kushadidia kufarikiana, kwa mujibu wa aya watakuwa ni wale waliokosa rehema za Allah, kwa sababu Allah sema wala yazaluna mukhtalifin, hawataacha kuhitalifiana hawa, illa man rahima rabbuka, isipokuwa wale ambao wamerehemiwa na Mola wako. Wao hawakubali kutofautiana, wanafuata amri yao ya kushikamana popote lolote, wao wataka kuwa kitu kimoja, wende kwa pamoja. Hii ndiyo amri. Kwa hiyo yaonyesha kwamba wale ambao wote wako katika msimamo wa kuungana kuwa mambo yao wafanye pamoja pamoja, si kwamba hawa leo wengine kesho, wengine kesho kutwa. Hawa kwa mujibu wa aya wamerehemiwa na Mola wao. Walidhalika illa ma rahima rabbuka walidhalika khalaqahum, na kwa ajili ya hii rehema walio ndio wameumbwa makusudi wapate rehema, lakini wenyewe tu maskini hawaitaki, wanakwenda kuchagua kufarikiana, wala hakukuwa na sababu ya kufarikiana. Lakini Allah anasema walidhalika khalaqahum, kwa ajili ya hiyo rehema ndiyo Allah kawaumba, lakini hawataki, wanakwenda kufarikiana. Sasa kwa nini wafarikiana? Asema watammat kalimatu rabbika, ili litimie neno la Mola wako. Kwa wanafarikiana ili litimie neno la Mola wako. Lipi? Alilosema la amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'ina, kwamba nitaijaza jahannam. Allah kala kiapo asema la amla anna jahannama, nitaijaza jahannam. Nani nitawajaza humo? Minal jinnati wan nasi ajma'ina, miongoni mwa majini na watu wote kwa pamoja nitawajaza. Sasa hili neno hili, kama Allah engewafanya wote wawe kitu kimoja, lisingetimia hili. Huo moto ingekuwa hauna maana wa kuumbwa, ingekwenda ingia nani? Na ikishasema nitajaza. Sasa wafarikiane ili wakaingie, neno likamilike. Sitofahamiana? Kwa hiyo ina maana bado aya zaonyesha vile vile kwamba kufarikiana si kwema, na watakaofarikiana wafarikiana masababu tu ibilisi awafanya makusudi washadidie farka ili wapate kutimiza neno la Allah la kwenda kuingizwa wapi? Motoni. Kwa sababu hakuna faraka, hakuna kuingia motoni. Tuko pamoja eh? Tukitoka na hapo tunakuja katika suratu Al-Hujurat aya nambari 13. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayuhan nasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika sisi tumekuumbeni nyinyi nyote mmetekana na dhakari na mwanamme mmoja ambaye Adam, Wa untha, na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa. Yote mmetokana na Hawa. Tuko pamoja? Sasa waja'alnakum shu'uba, na tumekujaalieni vile kuwa shuuba, utaifa mbalimbali. Maana shuub manake ni uraia. Huyu Mtanzania, huyu sijui Mzanzibari, huyu sijui Mkenya, huyu Muuganda, huyu Mozambiki, huyu ndio shuuba. Lakini sote twatokana na Hawa na Adam. Waja'alnakum shu'uban wa kabaila, tukakujalieni kuwa na utaifa mbalimbali na makabila mbalimbali. Lengo ni nini? Litakhtalifu, litaarafu, litaarafu. Kuna lam hapa wanaita lam kai, eh? Lam inayotaja sababu kwamba lengo la kule Allah kutufanya huyu kuwa na utaifa, sijui Mkenya, sijui huyu kuwa Msaudia, sijui huyu kuwa nini, si lengo la kwamba wafarikiane, kwamba asi kwa sababu ni Watanzania hatuwezi kuungana na wafulani. Huu taifa huu Allah kaweka lengo litaarafu, tujuane tu, sio linakhtalifu. Kwamba wewe ukimkuta mtu kaja pale akwambia kake yangu Hamadi, ajua huyu jamaa toka pahala fulani, itaarafu. Na mwingine akija akikwambia lo ugali upo, unajua uulizi tena, unajua tokea wapi, litaarafu. Na mwingine akija akikwambia shunsha shishi, wajua watokea wapi, si ndio? Na mwingine peace be upon you, unajua huyu wa wapi, litaarafu, sio litakhtalifu. Sasa sisi tumefanya hizi nchi kwamba mie nchi fulani nchi fulani, kwamba ndio sababu kila mmoja awe kivyake vyake. Allah hakuziweka kwa lengo la tafaraku, asema tujuane tu basi. Lakini inna akramakum inda Allah atqakum, mbora wenu kwa Allah ni yule mcha Mungu. Kwa hiyo aya hii pia nayo inalenga pale pale kwamba bado sisi tumeamrishwa kufanya mambo yetu vipi? Kipamoja. Na hii sababu tuitoayo kwamba sie sikini wa Tanzania, sijui kuna wengine sijui wa Kenya, sijui kuna wengine sijui wa Rwanda, sijui kuna wengine wa Saudia, wao kivyao vyao, kwa sababu wa Saudia, sisi ni wa Tanzania, tuwe na vyetu. Hatukuletewa hizi nchi linatafaraku, ila linataarafu. Ushuuba linataarafu tu basi, sio linaftariki. Tuko pamoja eh? Inna akramakum inda Allah atqakum. Lakini tukitoka na hapo, sikumaliza kusoma ile aya eh? Inna Allah alimun khabir, si ndio? Hakika Allah alimu ni mjuzi, lakini khabiru pia ana habari ya kila jambo. Halafu tukitoka na hapo tunakuja na suratu Tauba. Tauba katika aya ya 36. Qala ta'ala, Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah. Kwa sababu kesi yetu tunaingia katika masuala ya funga, ndio tulipo. Kama tunazungumzia funga lazima tuzungumzie shuhuri, kwa sababu tumetakiwa kufunga katika shahar, si ndio? Ramadhan. Sasa Allah anasema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahra, hakika idadi ya miezi yanayotimiza mwaka mmoja ni 12. Inda Allah ni 12, ni miezi 12. Fi kitabillah, katika elimu yake Allah. Tena yauma khalaqa samawati wal ardi, tokea siku ambayo Allah ameumba mbingu na ardhi. Akasema minha, miongoni mwa miezi 12 hiyo kuna arbaatun hurumu, kuna miezi minne ni mitukufu. Aya iliendelea, sikutaka kuendeleza. Lengo la hapa ni kutaka kuzungumzia mambo ya shahar, kwa sababu tumetakiwa sumu aya nini, kufunga katika nini shahar, kwamba tujue shahar, hakuna shahar Ramadhani, kuna miezi 10 na mingapi? Miwili, 12. Haya, tumeanzia na hizi aya kama ni dira yetu kwamba kumbe sisi twatakiwa mambo yetu tuende kitu kimoja. Ndiyo maana sasa tunaingia kwenye kipengele ambacho kinasema la ibratan bimatali'il qamar. Ikiwa sasa twazungumzia shahar, mwezi, hakuna mazingatio katika matali'il qamari, kwenye matalai ya mwezi, kwa maana mwezi hauna nini? Hauna matalai. Kule mbele walizungumza wengine wanazungumzia mambo ya matalai, tuliona kwamba matalai, hii matalai kwani ipo? Ndio maana kule wengine akasema la ibratan bi talafi matali, tuliona. Sasa na hapa nasema la ibratan bi matali al-qamar, Hakuna mazingatio kwenye matalai ya mwezi, yani kitu matalai kwenye mwezi hakuna. Kwa tukizungumzia matalai si kwenye mwezi, mwezi hauna matalai. Tupo na ushahidi wa hayo kwamba mwezi hauna matalai. Matalai ni ya jua, si ya mwezi. Hakuna aya iliyotaja matalai kwa mwezi wala hadithi iliyotaja matalai kwa mwezi, hakuna. Innal matali shamsi, matalai ni ya jua, si ya mwezi. Ukikuta matalai yametajwa, basi matalai yanahusishwa na nini? Na jua. Ndio maana kule sema Allah, bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Berarti matalai mpaka matalai ya alfajiri kuchomoza. Hapa yametajwa matalai kwenye hii sura, lakini matalai haya hayanasibishwi na mwezi. Matalai haya yamenasibishwa matlai alfajiri, kuchomoza. Kwa nini alfajiri? Alfajiri yachomoza kwa mwezi au kwa jua? Kwa hiyo innal matali lishamsi la lilqamar, mambo ya matalai ni ya jua, si ya mwezi. Ndio maana akasema la ibratan bimatali'i alqamar, hakuna uzingatiwaji wa matalai ya mwezi. Hakuna mwezi hauna matalai, lakini mwezi una nini? Katika suratu Yasini hii hapa Allah anasema mwezi una nini katika aya nambari 39. Qala ta'ala, Allah anasema wal qamara qaddarnahu manazila, na mwezi qaddarnahu, tumeupimia manazila, vituo. Mwezi umepimiwa nini? Vituo, sio matalai. Hatta ada kalurjuni alkadim, yani mwezi umepimiwa vituo, unakwenda kwa mujibu wa vituo, hatta ada, mpaka unarudi, kalurjuni alkadim, kama chaparara la mtende lile lililokauka. Sisi mtende hatuujui, twapiga mfano wa mnazi, si ndio? Chaparara la mnazi linapoanza kutoka linaanza jembamba sana, si ndio? Kila ukikua linafanyaje? Nenepa. Tuko pamoja? Na mwezi ndivyo ulivyofananishwa. Unapoanza mwanzo kuchomoza au kuandama, unaanza mwembamba, alafu unakuwa unakuwa kama vile chaparara linavyokuwa, halafu chaparara linakauka linanyoya tena, si ndio? Basi na mwezi ukifika siku fulani na warudi tena kama vile urjun al-kadim. Tuko pamoja? Anasema la shamsu yambaghi laha, haiwezekani kwa jua antudrika alqamara, jua haliwezekani kuudiriki mwezi, yani kuupita mwezi, hapana. Wala lailu sabiqu nahar, wala mchana hauwezi kuutangulia. Wala lailu sabiqu nahar, wala usiku hauwezi kuutangulia mchana. Wa kullun, kila kimoja, kuanzia mwezi, usiku, mchana, fi falakin yasbahun, kila kimoja katika falaki, kwenye njia zake, yasbahuna, kinaogelea, kinatembea. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo katika aya hii Allah anaonesha kwamba mwezi hauna matalai, una vituo. Tukenda kwenye kitabu Safwatu Tafasiri, anafasirije hii aya? Tuko pamoja eh? Safwatu Tafasiri kala anasema katika mujalladi wa 3 sahifa nambari 10 anasema hivi: wal qamar qaddarnahu manazila, Allah aliposema kwamba mwezi tumeuwekea vituo, ay yani wal qamar qaddarna masiruhu, kwamba mwezi tumeuwekea masiruhu, mwendo wake, fi manazili, kwenye vituo, yasiru fiha, unatembea mwezi kwenye vituo hivyo. Na kwa nini watembea? Kwa lengo gani? Limaarifati shuhuri, umewekwa mwezi utembee kwenye vituo kwa kujua miezi ile, inna idata shuhur, unatembea kwenye vituo hivyo Lengo la kuwekwa pale utembee limaarifati shuhur, ili kujulikana miezi, kujulikana zile mathi kwamba sasa umeingia. Maanake unapoanza kutembea kituo cha kwanza, cha pili mpaka 28 umemaliza, ndio unaingia shughuli nyingine. Kule Allah amesema ashamsu wal qamar bihusban, jua na mwezi Allah kaviweka kazi zake ni moja tu, bihusban, kwa ajili ya kutoa hesabu. Ndio lengo lake, kaumba vitu vyote, sema bihusban, kutoa hesabu. Kwa hiyo jua linatoa hesabu la ayyam, kujua siku kwamba siku ishaingia imemaliza. Lakini mwezi unatoa hesabu ya math, mnaita shahar, kwamba ukitembea ukimaliza vituo tunasema math imeisha, shahar umeisha, mwezi umeisha. Kila mmoja inatoa hesabu yake. Kwa hiyo anasema Muhammad Ali Sabuni anasema aliposema Allah wal qamara qaddarnahu manazila, ay yani wal qamara qaddarna masiruhu, mwezi tumeuwekea masiruhu, mwendo wake tumeupimia mwendo wake katika nini? Fi manazili, kwenye manazili, kwenye vituo. Yasiru fiha, unatembea katika vituo hivyo kwa lengo gani? Limaarifati shuhuri, kwa ajili ya kujua miezi, sio kujua siku. Wahia, akasema na hizo manazili, vituo vyenyewe 28 manzila, ni vituo 28. Manazil qamar ni 28. Tunafahamiana? 28 manzila, vituo 28, fi 28 laila, kwa mujibu wa siku 28. Vituo 28 kwa siku 28. Yanzilu kulla lailati, mwezi unateremka kila usiku mmoja, fi wahidi minha, kwenye kituo kimoja katika hivyo 28. Yani kila siku uko kituo hichi, siku ya pili kituo cha pili, siku ya tatu kituo chengine, mpaka 20 na ngapi? 8. Tuko pamoja? La yatakhataha, mwezi hauviruki hivyo vituo, kwamba labda leo uko kituo namba 1, kesho ukachupa pu ukenda namba 4. La yatakhataha, hauchupi. Wala yataaddaha, wala haukirejei kituo mara mbili kwa mwezi mmoja, kwamba labda leo kiko kituo namba 2 na kesho ibakie tena pale pale 2, kwa sababu kuna wengine wahesabu 2 leo. Wafahamiana? Tuko pamoja eh? Huyu ni nani? Muhammad Ali Sabuni. Kwa hiyo mwezi umewekewa vituo kwamba umepimiwa mwendo, kwamba wewe mwezi safari yako kila siku utoke hapa mpaka kituo fulani uwe umeshafika kwa siku ya pili, na unatembea hivyo vituo 28 kwa siku 28. Ile siku ya 29 mwezi hauna kituo, unapotea. Ndio maana twautafuta. Tunafahamiana? Sasa mwezi uko kituo namba 1, eti wengine wahesabu mwezi mosi, wengine wahesabu 29. Sitaki niseme nani kakosea. Shekhe atuambia mwezi haukiuki kituo wala haukirejei kituo, ila kwa mwezi mwingine. Manake kila siku unapita kituo kimoja. Twaelewana eh? Kwa hiyo mwezi hauangalii kwamba kuna wengine wanihesabu moja leo nrudi kidogo, haujui hilo. Unalolijua umepewa kamandi, umepimiwa mwendo wake, uende uvitembee vituo 28 kwa siku 20. Wewe kama utahesabu leo ya 5 wakati uko kituo cha 10, hiyo ni hesabu yako wewe, utajua mwenyewe, lakini mwezi haujui hilo. Uko pamoja eh? Idha kana fi akhiri manzilihi, siku ukifikia kwenye kituo chake cha mwisho ambacho ni 28, daka, unakuwa mwembamba, wastauqasa, na unakuwa kama kaus, mabano.
Ndio kausi, unakuwa mwembamba alafu unakuwa kama staukasa, unakuwa kama mabano bracket, si ndio? Unakaa hivyo. Kwa ni vituo 28. Kwa hiyo kwa aya hii na kwa tafsiri hizi yaonekana kwamba mwezi unatembea kwa vituo, hawendi kwa matalai, na vituo vyake ina maana 28. Kwa hiyo hakuna uwezekano watu wakahesabu tofauti, hakuna uwezekano huo, watu wakaona hesabu tofauti. Ikiwa vituo vya mwezi ni 28 na kila siku unakwenda kituo kimoja, unapokuwa kituo namba moja ndio mwezi moja unaitwa mwezi mosi, unapokuwa kituo cha pili ndio mwezi mosi. Kwa maana hiyo hakuna uwezekano wa kutokea duniani watu wakawa na hesabu mbili au tatu au nne. Hii yote inalazimisha kwa mujibu wa zile aya tulizoanza nazo kwamba watu kumbe lazima wawe na itisami bihamdillahi jamia. Haitawezekana kwamba uko kituo namba 4 halafu wengine tu wahesabu leo mwezi 3. Itakuwa ni hesabu yao, lakini kiuhalisia hauko hivyo. Tuko pamoja eh? Hiyo ilikuwa ni tafsiri ya Safwa eh? Tunakuja katika Ibn Kathir. Tafsiri ya Ibn Kathir na afasirije hii aya? Anasema ja'ala Allahu al-qamara, ameujalia Allah mwezi limaarifati shuhuri, kwa ajili ya kujua miezi. Jamani, maana Kiswahili ukisema mwezi ni neno tata, sijui mnaliita, sijui tengo tata, sijui mnahitaji, sijui mnahitaji. Mimi Kiswahili sijui, sikusoma, japo ni Mswahili. Mtanisamehe kama nimesema sivyo. Ndio tungo tata au mnasemaje? Neno tata. Kiarabu kwa Kiswahili tunasema ni mushtarik. Kwa sababu Kiarabu maneno yanagawa aina mbili, kuna muhkam na mushtarik. Muhkam ni lile neno ambalo halina maana zaidi ya moja. Tupo eh? Lile neno ambalo halina maana zaidi ya moja, Kiarabu wanaliita muhkam. Tupige mfano ni nyumba. Nyumba sio. Nyumba ina maana nyingi. Nyumba ina maana nyingi. Na mto. Mto sio, maana mto kuna wakulalia na wa maji pia. Hiyo ni katika mushtariki, ndiyo tata hiyo. Yaani tuchukulie mfano nini? TV. TV lina maana nyingine? Lina maana kuna samaki aitwa TV. Eh? Ngoja yaonyesha maana yake. Tusaidiane sasa. Neno gani ambalo halina maana zaidi ya moja? Na usiku. Neno usiku.
Ingawa kuna cha usiku lakini.
Cha usiku chakula hicho. Kwa hiyo neno usiku tunakubalia, tuchukua mfano huo, si ndio? Kwamba neno usiku halina maana zaidi ya moja, linafahamisha kwamba ni muda fulani, kuna muda fulani waitwa nini? Usiku. Neno usiku yani halina maana nyingine zaidi ya hiyo, si ndio? Hii wanaita muhkamu Arabu. Kinyume chake ni mushtarik, neno likiwa lina maana zaidi ya moja. Ndio kama hiyo sijui TV, ndio shekhe anasema kuna TV ya kuangalia, kuna TV ya nguo kuonyesha, au sio? Lakini nakumbuka hata samaki kule kwetu wako baadhi ya samaki waita TV. Tuko pamoja eh? Sasa inakuwa ni mushtarik. Ukisema kata ni neno mushtariki. Kata ya maji ni kata hiyo eh? Kata pengine umwambia mtu akate kitu kata, lakini kata hata lile tambara lile la kuchola kusokota ukaeka kichwani ukabebea mzigo, kule kwetu Pemba twaita kata, wengine waita ngata. Tuko pamoja eh? Sasa hii ni ishtirak. Sasa hili neno shahari hili kwetu sisi mwezi, neno mwezi kwa Kiswahili, sio kwenye Kiarabu. Kwenye Kiarabu neno shahari linakuwa ni nini? Ni neno ambalo ni muhkam. Lakini kwenye Kiswahili tukisema mwezi inakuwa ni neno tata. Maana mwezi kwa maana ya zile siku 1, 2 mpaka 30, Kiswahili twaita mwezi, si ndio? Mwezi wa mfunguo pili, mwezi wa huwa twamaanisha zile siku, si ndio? Lakini pia ule unaong'ara pia Kiswahili twaita mwezi.
Kwa hiyo ndio maana Kiswahili tukisema mwezi au miezi, yawezekana watu wakawa hawajafahamu ni kitu gani. Tupo eh? Sasa Waarabu wao ni tofauti. Huu mwezi wa masiku wao wanaita shahr. Wazungu sio waita mathi, nikikosea jamani mimi kizungu sijui, mtanisamehe. Mathi eh? Waarabu wanaita shahr. Tupo eh? Na huu mwezi wa sayari huu wanaita qamar au wataita albadru, ukiwa mchanga wanaita alhilal. Tupo eh? Tunakwenda sasa. Kwa hiyo anasema Ibn Kathir rahimahullah, anasema ja'ala Allahu al-qamara, ameujalia Allah huu mwezi al-qamara ndio ule wa sayari eh? Ameufanya limaarifati shuhuri, jua yale shuhuri mathi kujua masiku, kwa kujua ile mwezi kwamba umeingia tayari, umeshaingia au umeshaisha. Alama ya kujua kwamba mwezi umeingia au umeisha ndio imewekwa ile kamara. Kama jaala shamsa, kama alivyolifanya jua, limaarifati llaili wan nahar, jua limewekwa kwa ajili ya kutujuilisha usiku na mchana, kwamba likizama tusema usiku ushaingia, likichomoza mchana umefanyaje? Umeingia. Lakini mwezi ukiindama, maana yake mwezi ushaingia. Unaona shida hiyo? Kiswahili yani mwezi ndio tutumie ile mwezi tu. Halafu akasema Ibn Kathir, wafawata baina sairi shamsi wa sairi alqamar. Halafu Allah akatofautisha, wafawata, akatofautisha baina sairi shamsi, kati ya mwenendo wa jua, wa sairi alqamari, na mwenendo wa mwezi. Yani mwezi na jua nyenendo zao ni tofauti, haziko sawa. Kivipi? Anasema ashamsu, jua kwa mfano, tatlu kulla yaumi, jua lachomoza kila siku, wataghrubu fi akhirihi, na linazama mwishoni mwa siku. Tuko pamoja eh? Kila siku. Watantakilu, na huwa linaondoka jua, fi mataliha, kwenye machomozo yake, ndio huko mashariki kunakochomoza eh? Ndio matalai hiyo. Linaendea wapi? Ila magharibiha, kwenda kwenye nini? Magharibi. Kazi hiyo yafanyika kila siku, saifan wa shitaa, kwa kipindi cha kiangazi na kipupwe. Yatulu, hurefuka, bisababi dhalika, kwa sababu ya saifi au kipupwe, nahar, hurefuka mchana kuna baadhi ya siku, wa yaksuru laili, na usiku ukafupishika. Tupo pamoja? Thumma yatulu lail, kisha unakuja kurefuka usiku, wa yuksiru nahar, na unakuja kupungua mchana. Kuna baadhi ya siku unakuta mchana mdogo, lakini usiku unakuwa mkubwa. Kuna baadhi ya siku unakuta usiku mdogo, mchana unakuwa mkubwa, kwa mujibu wa saifi na shitaa. Hili ni habari ya jua. Tupo? Wahia, anasema na hilo jua, kaukabu nahari, ni kaukabi, yani ni sayari ya mchana. Jua ni sayari ya mchana. Ama alqamara, anakusema ama mwezi, faqaddarahu manazil, Allah mwezi kauwekea vituo. Yatluu fi awwali lailatin, mwezi unachomoza mwanzo wa siku, ule usiku, minashahari, katika ule mwezi, shahari ule mathi eh? Siku, mwanzo wa siku katika ile shahari, katika ile mathi unachomoza pale. Tena unaanza kuchomoza dhailan, ukiwa mwembamba dhaifu sana, kalilun nur, yani hauna nuru kubwa. Unaona tofauti yake? Jua kila siku lachomoza, lakini mwezi unachomoza siku hiyo moja pale mwanzo wa nini, unapoanza month. Tunaelewana? Unachomoza mwanzo, unakuja kuzama wapi? Mwishoni. Tunafahamiana? Jua kila siku lachomoza, mwezi unachomoza kwa mwezi mzima mara hiyo moja, mwanzo wa ile siku ya mwanzo katika ile shahara ndio ulipochomoza eh? Hauchomozi tena ule. Ukishachomoza uko mbioni watangatanga kwa kufanyia ziara vile vituo vyake.
Tuko pamoja eh? Mpaka imalize ndio unajificha, unakuja kuanza tena moja, ndio unachomoza tena. Si tuko pamoja? Dhailan qalilun nur thumma yazdadu nura, kisha kila siku sasa mwezi utakuta unaongezeka nuru. Fi lailati thania, kwenye ule usiku wa pili. Wayartafiu, na unanyanyuka manzila, kituo chengine. Thumma, kisha kullama irtafaa, kila ukinyanyuka kituo, izdada dhiyauhu, unazidi mwangaza wake, hata yatakamalu nuruhu, mpaka unakuja kukamilika nuru yake. Fi lailati rabi'ati al-ashara, kwenye usiku wa 14 unakuwa kama chapati sasa. Tuko pamoja eh? Thumma yashra'u fi naqs, kisha ukifika 14 unaanza kupungua tena, utakuta unabenyuka ila akhiri shahri, mpaka mwisho wa mwezi, hata yasiru, mpaka unakuwa kal urjuni alkadhibi, unakuwa kama karara au chaparara lile lililokuwa limekauka za zamani sana. Kwa hiyo na hapa Ibn Kathir rahimahullah na yeye anafasiri kuonyesha kwamba mwezi hauna matalai, mwezi una vituo. Tuko pamoja? Haya, tunatoka hapo sasa, tunakuja katika Suratu Bakara, kuna aya nambari 185. Kala taala, Allah mtukufu ndio alipotuamrisha baada ya kule kutuambia kutiba alaikumus siyamu, kwamba mmefaradhishiwa kufunga. Sasa twafunga mwezi gani? Akasema shahru Ramadhan. Faradhi ya kufunga mmetakiwa mufunge kwenye ule mwezi au kwenye yale masiku yanayoitwa masiku ya Ramadhani. Alladhi, mwezi ambao, tufahamiane mwezi ni upi? Ni ule shahar wa masiku ambayo unzila fihi alquran, umeteremshwa ndani yake Qurani, sio ule wa sayari eh? Ule haujateremshwa Qurani ndani yake, ule ni yale masiku ndio mmetakiwa mfunge yale masiku ambayo ndani yake kumeteremshwa Qurani. Hudan linnasi, Qurani ambayo ni uongofu kwa watu, wa bayinati, na ni ubainifu, minal huda, katika uongofu, wal furqani, na ufafanuzi wa kujua haki na batili. Akasema Allah, faman shahida. Hapa ndiyo makano yetu nataka tuzungumzie eh? Faman shahida, hapa ndiyo kesi yetu nataka tuzungumzie. Faman shahida minkum shahara. Maana wengine wakaona faman shahida minkum shahara kwamba wanaona kwamba atakayeushuhudia ule mwezi manake atakayeuona. Hapa pametajwa shuhuri, shahar. Narudia tena, shahri ni yale masiku. Masiku si kitu kinachoonekana, maana ule ni wakati. Tufahamiana eh? Shahar ni wakati kuanzia 1, 2, 3 mpaka 29 au 30, ndio shahar. Kwa hiyo nasema faman shahida minkum shahara, shahida sio kushuhudia, yule ambaye atakuwepo. Faman shahida, yule ambaye atakuwepo, minkum, miongoni mwenu, shahara, katika hicho kipindi cha hizo shahar, kipindi hicho kimekukuta upo duniani, si mgonjwa, si msafiri, we ndio shahida. Faliyasumuhu, Allah asema sina ayafunge huo wito wa ushahada. Ndio maana tufunga siku 29 mpaka 30 eh? Ingekuwa shahar hapa ni mwezi ule wa sayari, tungefunga siku moja, kwa sababu dhamiri imekuja faliyasumhu, na aufungwe huo mwezi ambao mwezi ni ule shahara. Na hii shahara ilishakuja katika wanasema katika imekuja kutajiwa ahadi dhikri, imekuja kutaja ahadi dhikri, kukumbushia ahadi nyuma imeshataja. Sababu nyuma ilikuja shaharu ramadhana alladhi chatajwa kwamba mmetaka mufunge kwa mwenye mwezi wa Ramadhani ambao umeteremshwa Qur'ani, huda linnasi wa bayinati minal huda wal furqani. Sasa ikaja atakaye kuwepo kwenye huo shahara ambao ushatajwa huko nyuma ukamkuta, basi huyo ndiyo anatakiwa afanyeje? Afunge. Kwa maana ya kwamba ule mwezi ukikuhudhuria wewe, umekuja mwezi umefika ule wakati, Wewe upo duniani, ndiyo shahida wewe, unatakiwa ufunge ule mwezi, si kuona. Kwa aya hii tufahamiane, kwa aya hii haizungumzii nini? Kuona. Kuona kupo kwa kuona nini? Ule hilal, sio shahar. Hii haizungumzii kuona, hii inazungumzia kwamba muda ukiingia, umekuja ule muda umefika, wewe upo hai, si mgonjwa, si msafiri, ndio unaitwa wewe shahida, basi ufunge. Tuko pamoja?